Haleluya. Bwana asifiwe. Tafadhali simama. Uongozi wa mission kwa jumla, simameni mahali mko.
Wamama, nashukuru wamama wote ambao waliweza kuhudhuria semina last year. Mwaka huu tutapanga mapema, naamini Mungu atatusaidia zaidi. Mungu awabariki.
Baba Askofu, Mama Askofu, that allow me mention one thing with your permission. I want to tell the congregation, as we are seated now, my dear wife is among us. Mama ako wapi? Mama wetu. Wow, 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 wow.
Amen. Amen.
Wapendwa wenyeji kwa wageni, simwamushi kwa sababu yeye ni mke wangu, but I have a special reason in my heart about my ministry, which is your ministry, tujue ya kwamba tuko kwa mikono gani. Wale wazazi wawili, they have a special calling. Wale waliona mke wangu 3-4 weeks ago, haungeamini angekuja keti nasi siku ya leo. Through this altar, madhabahu haya, mtumishi wa Mungu, wapendwa, don't take this ministry for granted. Ni ministry tunajivunia. Sasa ningependa kuomba kila mmoja wetu, uwe kutoka kwa branches, uwe kwa mission, be a good ambassador of this special altar. There is life here. Through this altar, mama mke wangu leo ameketi na sisi. Otherwise, tungeongea story ingine.
Amen.
Baba, nataka nikushukuru. Nataka nishukuru mama mtumishi, amelinda mke wangu kwa hospitali. Baba alikuwa analala huko, akitoka huko saa 5, saa 6. Watumishi wengine watafanya hivyo. Tuna makanisa huko nje. But we have special parents, special servants of God. Na ningependa kumsihi kila mmoja wenu that tulinde haya madhabahu, tulinde wale wazazi. To me, they are special in my life. Sijui wewe unawachukua namna gani. They are special parents in their own kind. Kile kilioko ndani ya mtumishi is not common. Na ningependa kuomba kila mmoja mmoja tulinde kile kiko ndani ya mtumishi. Finally, mwisho, siwezi kumaliza bila kusema kwa mgeni yeyote, Revival Prophetic Living Ministries is a ministry you should belong to. That's where I belong. Sijui wana belong wapi. Hallelujah.
Thank you.
Hallelujah. Naweza kuongea mpaka kesho, kesho kutwa mpaka mtondoko.
Thank you, Secretary. Asante baba.
But for now, Mungu.
Uongozi wa mission chini ya askofu alipotuambia mara ya kwanza kanisa lilikuwa na matope, akatuambia nataka kanisa nzuri. Alikuwa ameenda Israel, na alipokuja akatuambia wacha tuombe. Kanisa lilipatikana within a very short period. Situmpigie makofi. Akatuambia Kanisa hili lazima liwe na tiles. Hebu angalia chini. Akatuambia nyinyi ni matajiri katika Yesu. Nataka pesa, nataka tiles. Tiles zilipatikana ama hazikupatikana? Ukiangalia hii kanisa mission, si Mungu ametubariki? Kwa hivyo maono hayo yamebebwa na askofu na kuna wale wanamshika mikono ambaye ni chama na kamati yake. Baadaye akatuambia, Baba Mungu akubariki. Alituambia tulikuwa tumeketi hapa, ati kuna mtoto amekuja akaniambia ati kakari kangu haka ni kadogo natakana nibadilishe. Tukashangaa. After a very short period Mungu akatupatia gari ya bishop. Tumpigie makofi. Akatuambia itatosha. Sasa nyinyi pia mimi siwezi kuwa na gari. I want a van, church van. Tukasema baba tutaweza. Akasema nyinyi ndio missionaries. Van tulipata ama hatukupata? Tulipata van. Mwasika. Van iko. Na ndio kila mvani baba meme yako msa kwa na. Amen. Kila mtu atapepo kwa van. Hiyo ni van yetu. Baba hajachoka katika maono, chama na maono chini ya bishop tuna maono mazuri ya kubeba ushirika huu twende Uganda, twende Tanzania na inawezekana. Juzi ametuambia inawezekana, inawezekana. Na pia alitufunza kuvaa. Alituambia kama wewe ni mzee wa hii kanisa nikikupata kwa t-shirt, wewe nitakufukuza kwa kanisa yangu. Sasa wazee pia tukajifunza kuvaa, si ndio? Hatukuja kanisani na t-shirt, sisi tulikuwa tumezoea kuvaa t-shirt. Na t-shirt hiyo ina maandiko ya ajabu ajabu. Kwa hivyo tunashukuru Bishop, umetufunza mambo yaliyo mazuri. Nataka tuweke mikono yetu pamoja. Let us put our hands to bring the servant of God, Engineer William Sambruma, ndugu katika Yesu ambaye ni chairman wa mission yote na ambaye amebeba maono haya na ana support ushirika huu. Tumpigie makofi. Karibu ndugu. Na unapokuja tuna mipangilio, tunajua Bishop anataka kutuita viongozi na pastors, lakini unaweza kuzia kwa sababu mwaka huu tumefanya project ya maji. Kitu kimoja ambacho tunapenda Bishop akisema kitu hiyo nimeomba na kwa maono imeonekana, tukigusa tu hivi pesa inapatikana, mradi unaisha. Tumpigie makofi. Mwaka huu alituambia na mwaka jana tutakuwa na mradi wa maji. Saa hii nakuja kumisho nikipe tu fungula sasa hapo na kamene ke. Sekalika. Hayo ndio maendeleo anatakia mazuri. Bwana Chama, karibu.
Thank you, MC. Mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Ignatius, mama mtumishi, office,
Kwaya ya Mtonge ikuwe tayari.
Viongozi kutoka branches, viongozi kutoka mission. Happy New Year. Happy New Year. Bwana asifiwe. Asante sana. Kwa nafasi hii nataka niwaambie hivi kwanza kabla sijasema kitu. Maono haya yote mnayaona yamebebwa na mtumishi wa Mungu. That's correction. Sisi we are all implementing. Bwana asifiwe sana. Sisi tuna implement, lakini mtumishi wa Mungu ndiye amekuja na maono na sisi tuna implement. Kwa ruhusa yako mtumishi wa Mungu, nataka kushukuru kwa sababu ya mwaka huu ambao tumeanza na furaha. Bwana asifiwe sana. Kama sijaendelea, tuko na kanzo ya Revival Prophetic Ministry dunia nzima. Ofisi iko hapa. Ningependa wasimame wajulikane tafadhali. Kama ni council member, please. Aha. Asante sana. Kwa sababu hii ni ofisi kuu, msikae. Nataka wajulikane. Kule mwisho nitasema mwenyewe ni Mwalimu Nancy, ni treasurer wa mission na treasurer wa Revival Prophetic Living Ministry. Tuko na Deacon Moses, ni deacon wa Revival na ni pastor wa Chongoi, wa Butonge, sorry. Tuko na chairlady wa mama na mama kanisa huko Mwanda, asante. Tuko na chairman Mwalimu Moses, ni chairman wa welfare.
Bwana asifiwe.
Na waalikwa kwa harusi yangu na mke wangu ambaye anaitwa Eunice. Sherehe.
Asante sana. Thank you, thank you, thank you, thank you, Moses. Mwisho tuko na Secretary General wa Revival yetu, Revival Prophetic Ministry. Sema salamia.
Hallelujah. Hallelujah. Revival. Revival Prophetic Living Ministry is a ministry of its own kind. My name is David Waliaula, Secretary General, Revival Prophetic Living Ministries International.
Asante sana Secretary. Na sisi wote mama ni automatic member, na sisi zote tuko chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Ignatius. Makofi kwa hayo. 2023 ni mwaka ambao tumefanya maneno mazuri na tumepitia mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Na tumekuwa na miradi hapa mission, miradi huko branches, na zote zimeendelea vizuri kwa sababu ya maono mazuri na kwa sababu ya madhabahu mazuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna branches ambazo zimekuwa na miradi kama Sirisia, walikuwa wakijenga kanisa, tulisimama nao, sivyo? Sirisia? Aha. Butonge mlifanya nini tukasimama na nyinyi? Asante sana. Kuko na Bwema walikuwa wanajenga, tukasimama nao. All those branches tumesimama nao. Lakini tukikuja mission ambaye inatubeba sisi wote, kwa sababu mission ndio msingi wetu. Madhabahu ya revival ya dunia nzima iko hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu maajabu ambayo tunaambiwa tuko chini ya maji. Sisi kama engineers chini ya maji huwezi jenga nyumba, maji ni mbaya itabeba, si ndio? Lakini kwa sababu ya imani ya mtumishi wa Mungu tuko juu ya maji. Sorry, yeah. Tuko juu ya maji. Maji ni mbaya, maji inabeba hata ghorofa, si hivyo? Mnasikia hivyo? Hata inabeba watu kwingine, lakini sisi tuko na neema ya Bwana, tuko chini na tuko juu ya maji. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumeona mkono wa Bwana. Mwaka wa 2023 Mungu ametuwezesha, tumekuwa na love offerings kadhaa, na hizo love offerings zimetusaidia kufanya miradi zetu. Sisi hatuna mfadhili kutoka Uingereza ama Marekani ama nchi yeyote, ni sisi wenyewe chini ya mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tukikuwa na any love offering, the guest of honor huwa anakuwa mtumishi wa Mungu, lakini tunafanya vizuri. Yale tunatoa hapa ni makuu. Tulianza mradi wa maji last year na tumefika nafasi kubwa sana, kwa sababu imetugharimu sasa hivi almost tunaelekea almost 2 million, lakini ni sisi tumetoa, tumegharamika kwa sababu ni kazi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Na tumejaribu sana, tukaona hata Mungu akafungua njia, tukaongeza shamba. Sio ni maajabu? So twashukuru Mungu. Sitaki kusema maneno mingi kwa sababu mwaka huu wa 2024 ni mwaka wa hekima. Neema ya hekima itashuka kwa kila branch, na tunajua Mungu atatenda mambo mazuri katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Tunatengeneza kalenda ya mwaka, the whole year, very soon, ambayo tutapea branches, na hii itakuwa bure kwa sababu tutatengeneza pesa na mtanunua. Tutaleta kalenda nzuri sana ambayo mtafurahia na Mungu atawabariki pale. Mwaka huu mnapojua ya kwamba last year ilikuwa ni mwaka mgumu sana wa kifedha kwa watu wengi, lakini sisi Revival 2024 tutakuwa sawa sawa. Tunaungana pamoja hivyo. Kwa hivyo leo ni siku ya kwanza mwaka huu. Sitaki kusema maneno mingi. Mimi naitwa William Wanyonyi, ni mwenyekiti wa Revival Prophetic Living Ministries. Nimeoa, niko na mke. Mke wangu asalamie, ainue mkono tafadhali.
Asante sana. Finally, nataka nihusishe kila member. Chairman wetu wa welfare ambaye mnajua na mama kanisa wa mission wanaenda, simama mama kanisa. Sitaki kusema, nataka niitishe chairman wake wa committee yake aseme kitu kidogo alafu nimalizie. Kama
Haleluya. Haleluya. Bila kupoteza wakati, vile mmesikia, tuko na harusi mbele yetu tukiwa chini ya Bishop na mama. Vile mnasikia ni mzee chairman machachari. Machachari sana. Amen. Kila branch tatangaziwa harusi. Kwanza iko tarehe 27 mwezi huu. Kila mtu vile mmesikia kutoka kwa chairman wa mission, kila mmoja anaalikwa. Harusi itakuwa hapa hapa nyumbani. Matangazo mengine tatangaziwa kanisani na pastor na chairman wa kanisani. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana chairman welfare na welfare ya men welfare, men association or men welfare imefanya mambo makubwa sana. Na hapa tuko na women welfare. Challenge yako wapi? Women welfare. Mna mradi gani? Oh. Haya, sawa sawa. Naona mnalala. Chairman welfare, men welfare, ninashukuru.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wamama pia hatuko nyuma, tumeanza kutembea, tumeanza kufanya mambo. Soon, very soon mtayaona. Mungu awabariki sana. Mimi ni chair lady wao.
Asante.
Asante sana mama mtumishi, ameconfirm ya kwamba wamama wana miradi na very soon watatuelezea tuwa support. Asante sana vijana youth, mna association yenu, nataka nione miradi gani mko nazo na hivyo itakuwa vizuri. Welfare yetu iko na mipango ambayo welfare iko nazo ni ya kwamba inataka mwaka huu, hiyo ni welfare ya men. Wacha niseme kwa sababu sina muda. Wanataka wakuwe na tents, wanataka waongeze shamba, wanataka wafanye miradi zingine mzuri. Hiyo ni maono mazuri sana. Asante. Na 2024 projection yetu ya kwamba sisi tunataka tumalizie hayo maji. Hayo maji itaandika watu wengi, more than 100 at the beginning. Bwana asifiwe sana. Na wale watu watatoka hapa, sio kwingine. Kwa hivyo mkiitwa kusaidia kushika mkono mradi wetu, tafadhali kuja msimame na mradi huo, kwa sababu we need about 2 million for this project to go to 70%. So mwaka huu that's our projection, and again we are projecting to extend shamba yetu kwa sababu nafasi imekuwa kidogo. Tuna miradi, tuna mtumishi wa Mungu ana maono ya kukua hapa na hoteli nzuri sana na kuwa na shule. Lazima tuongeze shamba. Bwana asifiwe sana, kwa sababu najua ametembea kwingi kwa kanisa kadhaa na akaona ya kwamba hizo kanisa zinasimamishwa na miradi. Bwana asifiwe sana. Tusipokuwa na miradi tutakuwa na shida kubwa. Kwa hivyo nataka tumeproject, tutaitisha love offering at the first, itakuwa maybe March or April, tutawaelezea, na nataka kila mmoja ahusike. Ile kidogo utakuwa nayo kuja utusupport, na hiyo mradi itakusaidia wewe. Kwa hayo yote, Mungu awabariki.
Pigie makofi.
Mungu akubariki chairman, yeye ni engineer, na wale ambao mmeenda shule mnaelewa. Ukisema engineer, maybe that's why he's helping us move very fast. Pia tunashukuru Mungu kwa mwalimu wetu. Apart from being mwalimu tu wetu wa kanisani hapa, ni mwalimu ambaye anafunza subject inasumbua wanafunzi wengi. Ni subject gani hiyo? Chemistry. Alafu tena kuna mwalimu Constant anafunza hesabu. Kwa hivyo tumebarikiwa Bishop. Mwalimu Constant yako wapi? Huyo mwalimu anafunza hesabu. And is very humble. Tupigie makofi. Anafunza form 4. So Bishop, sisi tumebarikiwa na Mungu atusaidie. Kwaya ya Butonge iingie, na kabla haijaingia kuna coordinator wetu. Tukitaka kufika kwa Bishop tunapitia kwake. Wakati mwingine anakataa tusiingie, wakati mwingine tunaomba ruhusa tuingie. Sasa tukimwacha nje, sisi hata tupa nafasi ya kuona Bishop. Kwa hivyo wacha kwa papa pastor. Pastor salamia.
Bwana asifiwe. Askofu pamoja na mama, wachungaji, viongozi, washirika. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Amejua tu, asiposema hatafika kwa bishop. Mchungaji Mika, organizing secretary, Mungu awabariki.
Asante. Haya, kanisa yetu ya kwaya ya Butonge.
Alinipoza machungu na maneno ya walimwengu, kwani Mungu sio mzungu, afikirishi machungu, hakuninyima langu fungu. Amepindua ajenda, ameharibu ajenda, amefuta ajenda, amepindua ajenda.
Kila